Wakandarasi, madereva na viwanda.
Katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, Shirika la Reli Tanzania linapenda kuwashukuru sana wateja wetu ambao tumekuwa nao kwa muda wote huu wakitusapoti katika shughuli zetu za kila siku. Tunapenda kuhakikishia kwamba Shirika la Reli litakuwa pamoja nanyi kuhakikisha kwamba huduma zetu tunazozitoa kwa kila siku zinakidhi matarajio yenu na thamani ya fedha mnayotupa. Aidha, Shirika la Reli Tanzania tumekuwa tukiendelea kuboresha huduma zetu kwa maana ya ukarabati wa mabehewa, lakini vile vile na kununua mabehewa mapya, na hivi karibuni tunategemea kupata mabehewa mapya mwezi ujao ambao atakuwa ni mabehewa 22 ambayo yatakuwa tunatumia katika njia zetu mbalimbali, kwa maana ya njia kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma, kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza, kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga, Arusha na Kilimanjaro. Hiyo ni katika juhudi za kutaka kuhakikisha kwamba huduma zetu zinakuwa na ubora ambao wateja wetu wanautegemea. Vile vile Shirika la Reli limeendelea na uimarishaji wa njia kwa maana ya ukarabati wa kila siku na ukarabati mkubwa katika kuhakikisha usalama wa abiria wetu. Lakini pia Shirika la Reli linaendelea na ujenzi wa reli yetu ya kisasa ambao kama mnavyojua unaanzia Dar es Salaam kwenda mpaka Mwanza na katika vipande vitano. Kipande cha kwanza tuko asilimia zaidi ya 97.41 ambao ujenzi sehemu kubwa umeshaisha ukiacha ujenzi mdogo wa kuingia bandarini. Na kama mnavyojua tumeshaanza majaribio tayari, mmeona treni ya umeme ikipita, lakini na treni ya kawaida ikipita. Lakini hivi karibuni vile vile mliona tulifanya safari ya kutoka Dodoma na waheshimiwa wabunge kuja Dar es Salaam, na kule kwa maana ya kipande cha pili cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora tuko asilimia 91, na kipande cha tatu cha kutoka Makutupora kwenda Tabora tayari mkandarasi yuko site anaendelea na ujenzi, na kutoka Tabora kwenda Isaka na wenyewe ujenzi nini mkandarasi ameshaingia site na tayari mkandarasi tulishamlipa pesa za awali. Na kipande cha kutoka Isaka kwenda Mwanza tuko asilimia zaidi ya 13. Kwa ujenzi unaendelea vizuri sana, ambao tuna imani kwamba kumalizika kwa ujenzi huu utaimarisha sana huduma zetu kwenu nyinyi wananchi, lakini kwenu wadau wetu. Napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana wadau mbalimbali, lakini cha kwanza kabisa kuishukuru serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa fedha inayoendelea kutoa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shirika la reli kwa maana ya operations zinazoendelea ziendelee kuimarika, lakini vile vile kwa ajili ya ujenzi. Ujenzi unaendelea vizuri sana, hatujakwama mahala popote, na hivi ninavyozungumza kwamba mkandarasi ndio tunayemdai kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaenda kama ulivyotarajiwa. Lakini vile vile tunawashukuru wadau wetu mbalimbali ikiwemo TPA kwa maana ya bandari, lakini kuna Marine Service, lakini kuna wateja wetu mbalimbali wakubwa na wadogo ambao siku zote tumekuwa nao pamoja kuhakikisha kwamba ufanisi wetu unaendelea vizuri. Kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa Shirika la Reli Tanzania, watumishi wa Shirika la Reli Tanzania, tunapenda kuahidi wateja wetu na wadau wetu mbalimbali tutaendelea kuboresha huduma zetu na kutoa huduma zenye uhakika na za ubora wa kukidhi matarajio ya wananchi. Reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, kazi iendelee.
Wakandarasi, madereva na viwanda.